Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah ala kulli hali nashkuruka ya dhal jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala nabiyi lmukhtar Sayyidina Muhammad Abul Qasim. Salawatu rabbi wassalamun ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametuwafikisha na ametuongoza kuweza kuipata Ijumaa adhimu kabisa, Juma ambayo ndani yake tunapata weledi bila shaka kupitia Global TV Online. Walillahi alhamdu, si kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Natumaini inawezekana leo ukajiuliza yuko wapi yule bwana Malik Mansur, kidogo amepatwa na majambo mawili matatu. Kwa hiyo akaniambia Sheikh, endelea na jambo, lakini mimi niko pamoja naye. Wakati mwingine maradhi mtu anapompata kidogo inakuwa mtihani. Kwa hiyo lakini hili ni jambo la kheri, hatuwezi kuliacha kwa sababu ni jambo ambalo tunawaelekeza watu kuhusiana na kumjua Mola wao, lakini pia namna gani wakae katika mfumo uliokuwa mzuri. Hilo ndio lengo na hayo ndio makusudio. Leo hii ndugu zangu, nataka niwaeleze kitu muhimu sana ambacho kina nukta sana, hususan katika jamii, lakini pia hata katika mifumo ambayo leo hii tunaishi. Wako watu wana tabia hizi, tabia mbaya sana. Hebu tuache tabia hizi, hazipendezi tabia kama hizi. Uwe mwanaume uwe mwanamke, haipendezi tabia hii, ni tabia mbaya sana. Yaani mwanaume leo hii, au unaweza kumkuta mwanamke leo hii, iye kazi yake ni umbea tu, ni uongo tu, yaani anaongopea watu kwa namna kubwa sana. Si tabia nzuri kuwa muongo muongo, yaani uongo haukusaidii chochote. Alafu pia kila jambo ukilisikia wewe ndo yani wewe kila unachokisikia wewe unakishuhudia, yaani wewe kila utakalosikia unalitolea uongo. Maana yake si katika tabia nzuri, si katika mwenendo mzuri. Inawezekana nikakupa mfano ili uweze kunielewa kabla sijaingia katika nukta ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ziko sehemu zinaitwa maskani, sehemu vijiweni, sehemu ima watu wanakunywa gahawa, lakini pia siku hizi kuna alkasusu mujarrab, watu wanaipata alkasusu mujarrab, wanatengeneza mifumo ya mwili kukaa katika hali iliyokuwa nzuri. Sasa mambo yenyewe siku hizi yamekuwa mtihani mtihani. Sasa watu wanapata alkasusu kidogo kujitiatia mambo kidogo yakae katika hali iwe nzuri. Wenyewe wanasema heshima inarudi. Ndugu yangu, heshima inarudi wapi? Pata vitu asili, alafu utapata siku nukta kama ya kuwaeleza watu namna gani watumie vitu ili wakae katika hali iliyokuwa nzuri. Alkasusu sawa, hatujaikataa, lakini vipo vitu ukielekezwa, ndugu yangu, ukivitumia wewe mwenyewe utaona mambo yatakavyokuwa mujarrabu, mambo yatakavyokuwa mazuri. Sasa hivi vikazi hivi, wako watu sasa wanasema sema uongo. Amkuta mtu ima likielezwa jambo la masala ya kisiasa au limeelezwa jambo la masala ya kidini, mtu huyo anaanza kulitolea ushahidi, anaeleza. Leo unamkuta mtu ndo mathalan yupo kwenye masala ya kisiasa, ataanza kutoa maneno hapo nini, propaganda za hatari, kumbe hana lolote wala hajui masala ya kisiasa. Maana yake anauongopa tu mtu huyo. Lakini yuko mtu leo hii utamkuta masala ya dini yakija, anaanza kuyachambua, naye anajitia shekhe, naye mpaka watu humuita cheo cha mufti, wakati mufti ni Sheikh Abubakar bin Zubairi. Tanzania hapa mufti mmoja tu, hakuna mufti mwingine, ni Sheikh Abubakar bin Zubairi ndiyo mufti wa Tanzania, hakuna mufti mwingine. Ndugu zanguni, huo mufti akawa ukiwa maskani kwako unajipa wewe mufti? Hapana, mufti ni Sheikh Abubakar bin Zubairi, ndiyo mufti wa Tanzania. Leo hii sasa watu hawa mwisho wa siku anakuja kusema maneno kama haya yafuatayo: bwana, mimi sijasoma lakini uniongopei. Yaani wewe hujasoma alafu usiongopewe. Anayeongopewa ni nani? Wewe hujui maana yake alafu unasema mimi ninajua. Ndio watu kama wanaharibu jamii kwa namna kubwa sana. Lakini pia leo yuko mtu katika mazingira ya ofisi, kazini, kuna mtu yani kazi yake ni umbea tu, kwenda kuwachongea wenzie. Kidogo tu analichukua neno analipeleka kwa bosi moja kwa moja, mara kwa HR, mara kwa general manager, anaenda kumharibia mwenzie, anaenda kutia uongo. Inawezekana tu Tupo kwenye mambo, manake na sisi tunafanya kwa mambo kama inawezekana mtu alichelewa ima kwenye place siku hiyo kachelewa ndugu yangu Swalehe kwenye place kule, basi kuna mtu huku akatia neno au hope nayo, wakati mwingine kamera haijakaa uzuri, kuna mtu akalipeleka neno moja kwa moja sehemu husika ili lengo kubwa amuharibie. Huu ni uongo ndugu yangu. Tabia hizi ni tabia mbaya sana, katika tabia ambazo mbaya sana hazipendezi. Lakini pia inawezekana mtu huyu huyu akapeleka taarifa au akawa leo mke na mume, kamuona mume sehemu, imma kakaa anafanya masala ya kibiashara na mtu mume, huyu bwana kwa umbea wake. Na siku hizi dunia imekuwa kidogo ime improve, watu wamekaa katika hali nzuri, anampiga picha kabisa, na wengine inawezekana akai screenshot pale pale alafu akaituma kwa mkewe, e bana, muone huyu jamaa yuko maeneo fulani, yuko na bibie. Kumbe ile hali mwenzio anafanya masala ya kibiashara, wewe unasema uongo. Lakini yashamkumba mtu miongoni katika watu aliambiwa, bwana mkeo yuko sehemu fulani, bwana yuko maeneo maeneo. Kumbe kafananishwa tu yule mke, sio mke mwenyewe hadisia. Yule bwana akatoka spidi mpaka nyumbani kwake. Kufika spidi anakuta nyumbani kwake mkewe yupo katulia, anakaa na watoto. Kumbe ameongopewa tu. Sasa wapo watu namna hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatueleza katika hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, anasema kafaa bil mar'i kadhiban, yatosha kuwa mtu ni muongo, yatosha kuwa huyu ni muongo. Kwa nini ni muongo? An yuhadditha bikulli ma samia, ni kwamba mtu huyu anahadithia kila kile ambacho anachokisikia. Yatosha kabisa kuwa huyu ni muongo. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukiyatazama kwa kina kabisa unapata kitu kilichokuwa kikubwa sana. Maana yake anakuelekeza jambo. Yatosha kabisa kuwa huyu mtu ni muongo. Ili nimjue kwamba huyu ni muongo namna gani, kila jambo likiletwa yeye analihadithia, kalisikia tu yeye analitolea ushahidi. Kuna mtu leo hii hapa inawezekana ndio kaipata habari kidogo, lakini anaitilia chumvi ya namna kubwa. Yani kapata neno kidogo, yani wanakuambia wenye nipe title tu, nipe kichwa cha habari, habari nzima mimi nitaitolea. Ndugu yangu, acha uongo. Kumbe habari yenyewe unaitolea uongo. Acha uongo. Uongo si katika masala yaliyokuwa mazuri. Uongo ni sifa mbaya katika sifa iliyokuwa mbaya sana. Lakini pia ndugu yangu, hicho leo hii unachokiongopa kitakuja kugharimu mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwani leo hii dunia ya leo ni dunia ambayo kwanza imeshabadilika, ushahidi hautoondoka. Kila unachokisema leo hii ndugu yangu utakuja kukikumba. Hebu nikwambie ndugu yangu, ikiwa leo hii mimi ninafanya kipindi na wewe unaniona, maana yake huu utakuwa ni ushahidi. Lakini hebu rudi katika Al-Qur'ani Al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku hiyo utasema, kila kitu kitasema kwa sababu kimehifadhiwa, na utasema iqra kitabak, utasoma kitabu chako. Maana yake kila unachokifanya tayari kimehifadhiwa. Maana yake hata huo uongo unaosema ukawaongopea watu, kule kuwaongopea ndugu yangu, ipo siku uongo wako utakuja kudhihirika kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia yawezekana hapa hapa duniani wako watu leo tayari washajua uongo wako. Yani watu tayari washajua kwamba wewe ni muongo. Kwa hiyo tayari watu wameshajua ni uongo, maana yake tayari leo hii unadhalilika, huna thamani tena, huna heshima tena, kwa sababu ulikuwa ni muongo. Kafaa bilmar'i kadhiban, yatosha kabisa kuwa mtu huyu ni muongo. Kwa nini? An yuhadditha bikulli ma sami'a, ni kuhadithia kila lile ambalo mtu yeye amelisikia. Mathalan leo inawezekana mtu amekwenda eneo, alipofika katika lile eneo akawakuta watu wanazungumza masala yao katika eneo lao husika. Inawezekana mtu huyu yeye ameyakutia yale maneno kati, hajaanza kuyasikia mwanzo, chimbuko source hajaipata mtu, yeye amekutia katikati. Basi hapa hapa katikati yeye ndo anachukua, anaenda kuvuruga maneno sasa huko.
Mwisho wa siku analeta mparaganyiko, analeta athari kubwa sana. Ataileta athari kwa jamii, lakini pia ataleta athari katika mfumo wa watu ambao ni watu wa kweli, ni watu ambao wanadhaminika, lakini ni watu ambao wanaheshimika. Ndugu yangu, ukiwa muongo unajishushia thamani yako, unajishushia utu wako, unajishushia ubinadamu wako, lakini pia hata hadhi yako inashuka. Watu wakijua huyo atakwambia nini huyo, huyo kazi yake umbea umbea, tuna uongo uongo. Kwa hiyo ukiwa muongo muongo, ndugu yangu, hata kudhaminika, ndugu yangu, utashindwa kudhaminika, utashindwa kuheshimika. Maneno haya ni maneno ya mtukufu wa daraja, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wako watu pia katika karne ya Mtume walikuwa ni waongo waongo, wanapitisha pitisha vijineno vya uongo uongo, kuharibu haribu mambo. Watu hao bado mpaka leo wapo. Imma watu hao hupitisha maneno yao katika mfumo wa serikali, ina maana anapitisha vijineno vyake vya chokochoko, vineno vya uongo uongo. Ndugu yangu, dunia ni yetu sote. Kuna wakati tutumie hekma, tuelekezane uzuri, mfate mtu au tumia watu wake umweleze kuna jambo moja mbili tatu, mshauri. Leo mathalan rais wetu Samia Suluhu Hassan, kuna jambo usiliongopee wewe, hebu mueleze au watafute washauri wake, kuna moja mbili tatu mimi naliona, alafu wale watafanya uchunguzi, alafu mama kwa kuwa ni rais taarifa itamfikia, akiliona lina maslahi ya umma litafanyiwa kazi. Lakini pia hebu rudi leo hii katika mfumo wa Kiislamu. Leo hii kuna masala tunahitajika na sisi tuyafanze kwa kule kushauriana, kumpelekea mufti, unaona utashindwa, hebu watafute wasaidizi wake, watafute mashekhe wa mikoa, mueleze bwana, kuna moja kadha wa kadha, isije ikawa wewe kila jambo unasema sema uongo, yani uongo unaueneza. Na kaida ya uongo ndugu yangu, uongo usambaa dakika 5 tu, yani uongo dakika 5 ushaenea mji mzima, lakini ukweli shekhe unakuwaga mgumu sana. Na ndio maana hata kwenye masala ya kheri watu wengi kwenye swala la kutoa na kuwa ni wagumu sana, lakini kwenye masala mengine watu huwa wanajitolea sana. Ndugu zanguni, niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, leo hii huku tulipofikia si malhala pazuri, ni malhala pabaya sana. Yawezekana wewe ilikuwa ndio sababu ya kuharibu maisha ya mtu kwa kumsemea uongo, lakini inawezekana wewe ni sababu ya kuziharibu ndoa za watu kwa kusemea uongo. Acha tabia hiyo, ni tabia mbaya sana. Lakini pia inawezekana wewe ndio sababu ya kuiharibu nchi yetu, kuitolea amani ya nchi yetu. Hata tabia hizo ni tabia mbaya miongoni katika tabia mbaya, haipendezi. Uongo huo, ipo siku ndugu yangu utaingia katika kitanzi, kitanzi ambacho leo unaona mahakama, lakini ipo mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala itakukamata uzuri, na yote ambayo ulikuwa unayafanya ni ya uongo yatakwenda kudhihirika, na hauna mashukio isipokuwa mashukio yake ni kwenda katika moto wa Jahannam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuwafikishe na atuongoze katika kupata weledi, bila shaka weledi ambao umeupata kupitia Global TV Online, walillahi alhamdu, ni katika masala ya kheri, ni katika masala ya kumjua Mola wetu subhanahu wa ta'ala kwa namna ambayo Allah tabaraka wa taala anaweza kutujalia, si kwa uwezo wetu na wala si kwa fikra zetu, isipokuwa ni kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana leo hii tazama uwezo wa Allah, ndugu yangu Malik Mansuri, Mwenyezi Mungu leo hajamuwafikisha kwa sababu ana maradhi, lakini Allah akipenda inshallah wiki lijalo tutamuona katika kufanza yale ambayo yalikuwa ya kheri. Nikutakia aljumaa adhimu, nikutakia aljumaa adhimu, juma ambayo utakuwa umepata weledi bila shaka. Ni mimi mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kandauma, walillahi alhamdu. Allah subhanahu wa ta'ala atupe amani katika nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awaongoze vizuri viongozi wetu, rais wetu, lakini pia na mheshimiwa mufti wetu wa Tanzania. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi, lakini pia na watu wote na Waislamu wote. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape izza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukidhie haja zetu za dunia na akhera kwa uwezo wake na utukufu wake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wama alaina illa albalaghul mubin wala afwa minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.